Mara ya mwisho tulimsifia sana Debora Fernandes, lakini baada ya hapo ni kama akawa amepotea sasa kwenye kikosi cha kwanza. Tunataka experience kwa sababu
Hivi ngoja nikuulize kitu kimoja cha kitaalamu na wewe. Aliyempoteza Debora Fernandes ni Fabrice Ngoma ama Yusuf Kagoma? Kwa sababu wakati Kagoma hachezi ndio Dibra alikuwa ni Fabrice Ngoma.
labda Fabrice Ngoma. Fabrice.
Na okay.
Yeah.
Jemedari,
Unauliza?
nani aliyempoteza Mavambo kati ya Kagoma na Fabrice Ngoma?
Amejipoteza mwenyewe kwa sababu yeye alikuwa anapata nafasi ya kucheza.
Yeye mwenyewe.
Ukipewa nafasi ya kucheza kama ufanye anachokitaka mwalimu, na mwalimu anampa nafasi mtu mwingine anafanya anachokitaka. Sio kujiangalia wewe kwamba kwa nini nilikuwa nacheza, nilikuwa na perform, wapi nakosea. So it's much on yourself kuliko ni mtu mwingine.
Yeye mwenyewe.
Mimi nitaka experience, labda kuna changamoto anapitia na nini, hayuko sawa. Yaani nitaka utupe hiyo experience kwa sababu uko naye karibu, unamuona kwenye uwanja wa mazoezi, unajua situation yake, anapitia nini, kwa sababu tuliona ni mchezaji mzuri mwanzoni.
Changamoto sijui, labda kama nazo kampelekea mwalimu ama na viongozi wa juu. Mimi nachoweza kukiona kutoka kwake, ubora wake umepungua na mwalimu Fadlu ameamua kuchagua mtu ambaye atampa kitu bora zaidi.
Yeah.
Na kwa sasa mtu ambaye anampa kitu bora zaidi kwenye eneo la midfield ni Yusuf Kagoma pamoja na Fabrice Ngoma. Ngoma hakuanza.
Yeah.
Ngoma alianza very, very, very down.
Alianza chini na mpaka wakala wake hapa tulimhoji, akazungumza maneno mengi,
Okay.
Yes, alizungumza.
akazungumzia mpaka mambo ya kwamba kuna makubaliano ya kucheza, mkataba mpya and so on, so on, so on.